Ingine pia tulipofika Kenya tukashtakiwa, tukashikwa na askari ya Kenya, tukichajiwa na charges ambaye hapana iko ndani ya sheria ya Kenya. Katupeleka kotini, kotini kauliza tunachajiwa na sheria gani, wakakosa hiyo sheria, wakatuambia tutatafuta hiyo sheria, wanataka wiki moja ya kutafuta sheria gani watatushtaki naye. Kwa hivyo tukapatiwa bail, tukiongojea hiyo sheria watafute, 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 siku ile watapata watuite kule. Na hapo pia nataka kushukuru wananchi wale wa Marsabit, kabila naitwa Burji, Borana, Gabra, Gari, wale wanaishi Moyale wote walikuja police station wakauliza hawa wazee wetu lazima waachiliwe ama washtakiwe, kama hawatashtakiwa tuende na hao. Sisi tukapoweza watu tukaambia wakae salama, sisi hatutaki violence. Wakakaa vizuri, tukapatiwa hiyo cash bail walisema, na tukatoka jana usiku saa 1. Na shukurani kubwa sana kwa wale walikuja kutupokea na kutufariji. Mambo ingine ni Moyale, Ethiopia. Wakati MCA wetu Halkano Konso alishikwa, wazee walikuja wengi sana wa Borana kuhakikisha yeye pia ametoka kwa hiyo jela, na security walikuwa huko, walitunza yeye vizuri na wakakaa naye vizuri. Shukrani kubwa iko hapo. Tena nataka kupeleka shukrani kubwa sana kwa president yetu mtarajiwa Mheshimiwa Ruto. Alifuatilia maneno yetu kutoka Ethiopia, akafuatilia mpaka Kenya, akalikuwa anataka kutuma ndege na malawyers karibu 20, na yeye mwenyewe angekuja. Tukamwambia hapana, hii ni kitu kidogo, sisi tutamaliza. Tukamwambia asikuje, na tunashukuru ye sana sana sana. Na mtu ningetaka kushukuru pia sana ni Mheshimiwa Dido Raso. Mheshimiwa alifuata mambo yetu kutoka Ethiopia wakati tumeshikwa, alitushughulikia, akatuma wazee wengi sana Ethiopia kuja kutembelea sisi, mpaka wazee wakakuja police station wakavamia, wakasema nyinyi mfunge sisi, msifunge viongozi yetu na wageni wetu kutoka Kenya. Kwa hivyo shukrani kubwa inaenda kwa Raso. Tulipofika Kenya pia alikuwa anafuatilia maneno yetu na alikuwa anataka kuja pia na deputy president yetu, lakini tukamwambia akae, sisi tunamaliza hiyo maneno. Charge sheet ilikuwa ile mashtaka ilikuwa kwa charge sheet, walisema tumeenda nchi ya kigeni bila kuomba ruhusa serikali ya Kenya. Na mimi na Mheshimiwa Kello, sisi sio ofisa ya serikali, hatutaki ruhusa kwa mtu yoyote, hatutaki kuomba mtu yoyote ruhusa, na hakuna sheria ya kusema nitaomba mtu ruhusa. Sisi tunaenda mahali tunataka yote na tunarudi wakati tunataka yote. Hivyo hiyo mashtaka ilikuwa ni politically instigated and we are not going to accept. Wale watu walishikwa, sisi ni watu wawili, senator hajashikwa, kwa hivyo hatuwezi ongea mambo ya senator mpaka siku ile atashikwa labda. Mimi na Mheshimiwa Kello mpaka tupate nafasi ya uongozi. Siku ile tutapata nafasi ya uongozi ndio tutakuwa na jukumu ya kujibu swali ambayo walikuwa wameuliza. Kama hatujapata hiyo nafasi, tunatafuta mimi na wewe kama mwandishi wa habari tuko sawa. Hata wewe saa hii kesho unaweza kuwa appointed kama mtu ya habari, unaweza kuwa appointed wewe minister ya nini ya information. Siku ile utachaguliwa huko, wewe pia utakuwa chini ya sheria. Sheria iko very clear. Unaambiwa ukiwa ofisa ya serikali huwezi kutoka nje bila ruhusa, lakini ukiwa raia unaweza kutoka mpaka siku ile utachaguliwa. Sisi tunaomba watuchague hata leo. Wakituchagua leo, sisi hatutaenda tena mpaka tupate ruhusa hiyo. Kwa hivyo msiseme kwa nini ati sisi, hata kama unatafuta uongozi mpaka uwe kiongozi utaweza kusafiri vile unataka. Bail ni 50,000 each, na wale walitushtaki hawajui mashtaka gani watatushtaki naye tukiwa hapo. Tunauliza hawa katika sheria, ofisa ya polisi akikushika anakuambia mimi ni ofisa ya serikali, nimekushika na mashtaka kama hiyo. Hawa hawakuwa na mashtaka ya kutushtaki naye, wanauliza Nairobi, ile watu tumeshika wako hapa, tutashtaki hawa na sheria gani? Mtumie sisi sheria. Wametafuta sheria wakakosa. Walipotumiwa, prosecutor akasema hawezi kusaini hiyo kwa sababu ya sheria hakuna katika hiyo kushtaki hawa watu, hawa ni raia. So ni kitu wanatafuta, na hii kitu ni politics. Politics ya kukanyanga Ruto, lakini hawatakanyanga yeye. Ruto atafaulu Penda usipende, hiyo maneno imeisha. Ruto ndiye atakuwa president ya nchi hii, na siku ile atapata hiyo president. Wale watu wanatutesa saa hii, sisi hatutilipizi kisasi kwao, tutakaribisha hawa wakule mchele na sisi, chakula na sisi. Kwa hivyo hii ni fitina tu ya huko juu, na sisi hatuwezi kutishwa na hiyo. Hata wakitufanyia gani na gani, sisi hatuna problem, tuko tayari. Pengine mtu anaweza sema pengine ni kitu ambaye tuna mahali tulishikiwa ni mahali inaitwa Bukul Boma. Bukul Boma kuna administrator ya hapo alitukujia asubuhi, akatununulia mbuzi, akatununulia chakula, chai, kila kitu, na akasema hii gharama yenu yote, nyinyi ni wageni yetu na ni watu wetu, itakuwa gharama ya serikali ya huko. Kuna simu imetoka kutoka Moyale. Yeye alikuwa kwa speaker, hajajua inasema nini. Akasema hiyo watu msiwachilie, hiyo watu wanagawanya kabila yetu, wanaleta siasa mbaya Moyale, siasa mbaya ndani ya Marsabit County. Sasa huyu administrator akauliza, wewe ni nani? Akasema mimi ni supporter moja ya Abshiro, niko Moyale. Na akaambia yeye watu hata wakikuja Kenya bado wanangojewa na maneno watashikwa. Kwa hivyo hii mambo ya kufikiria kama Abshiro ako ndani ama yuko, hakuna kitu ya uongo, yeye ako ndani, na tunataka kumwambia yeye kwa heshima kubwa sana. Mimi binafsi kama Mohamed nimesaidiana na yeye tangu ametoka university mpaka kura ya juzi, kwa sababu ako na pesa ya kaunti ama ako na mambo fulani, asijaribu kuangamiza sisi. Sisi tumeteswa huko, tumeingia choo mahali hakuna choo, tumepelekwa mahali hakuna bafu, tujaoga siku 3, hatujalala vizuri, tumeumizwa sana. Lakini tunawacha maneno yote kwa Mwenyezi Mungu na tunataka kuomba yeye. Utapata hii kura hata ukiruka wapi na wapi na wapi. Mwenyezi Mungu mwenyewe hatakubali upate. Kwa hivyo tafadhali wacha kufanya fitina na kutumia pesa yako kwa pesa kwa njia ya pesa ya umma kwa njia mbaya. Unatuma pesa Ethiopia, unatuma pesa Moyale kwa watu huko. Tafadhali tunakuomba uachane na maneno. Huwezi kufanya sisi tuache hiyo kiti. Tutaendelea na hii timu ya UDA. Inshallah Mungu akitujalia tunapata hiyo kiti.
Tutapata.